Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Jamhuri kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi. Tunafahamu kwa upande wa Yanga wameenda na baadhi ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi, lakini tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anajua ni namna gani ambavyo atakwenda kuwatumia wachezaji ambao alionao, na hivyo tayari kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye ninacho hapa, na nitakwenda kukutajia kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Jamhuri. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga ambacho kitaanza moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye majira ya saa 2:15 dhidi ya Jamhuri kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi. Kwa upande wa golikipa ambaye ataanza kwenye mchezo ni Abdultwalib Mshery. Kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ametazama ni namna gani ambavyo ataanza kukipanga kikosi chake. Hivyo kwa unako wa golini ameamua aanze moja kwa moja na bwana mdogo Abdultwalib Mshery. Tunafahamu kwa upande wa Abdultwalib Mshery ni moja golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye ubora pale ambapo anapata nafasi, basi anaonyesha kwamba yeye pia ni golikipa ambaye inabidi aendelee kuaminiwa kunako lango la timu hiyo. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Abdultwalib Mshery ataanza kunako kikosi hicho. Wakati huo pia nikaenda kutazama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mara zote ni beki ambaye akipata nafasi anaonyesha ubora wake na anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuchezea ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo moja kwa moja yupo kunako kikosi cha kwanza kwa upande wa mechi ya hapo baadaye. Lakini pia nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yuko Nickson Kibabage. Nickson Kibabage tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kwenye eneo la kupandisha mashambulizi, kwenye eneo la kuzuia, na huu ndio muda wa kuendelea kwa upande wa wanayanga kumshuhudia Nickson Kibabage yule ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la beki za katikati kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi, moja kwa moja ameanza na Zawadi Mauya. Si mara ya kwanza kwa upande wa Zawadi Mauya kuonekana kwenye eneo la ulinzi. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel ameona pia ni fursa kwa upande wa siku ya hii leo kwa upande wa Zawadi Mauya kuendelea kushikilia bomba, yaani kuanza kwenye eneo la beki ya katikati. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Gift Fred. Gift Fred tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga, bado hajatoa kitu kikubwa zaidi. Hivyo huu ni muda wa yeye pia kuonyesha kwamba ni beki ambaye anastahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Jonas Gerard Mkude. Kwa upande wa mwalimu ameona sasa pia ni muda sasa wa Jonas Gerard Mkude pia kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi aweze kuonyesha ule ubora ambao wanayanga pia huenda wakawa na uhitaji kwa upande wake, ule uwezo ambao alikuwa anauonyesha ndani ya kikosi cha Simba, huenda pia wanayanga wakawa wanatamani sasa kwa upande wa Jonas Gerard Mkude kwa kipindi kile cha miaka kadhaa, basi ni wakati wake pia kuweza kuonyesha kwamba yeye ni kiungo wa namna gani. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amempa nafasi Jonas Gerard Mkude. Wakati huo pia Abubakar Salum Sure Boy atasaidiana na Jonas Mkude kwenye eneo la kiungo kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji zaidi. Ni moja ya mechi ambayo ni muhimu zaidi. Hivyo kwa upande wa mwalimu anaona pia kwa upande wa Jonas ni wakati wake pia kuweza kuonyesha pamoja na Abubakar Salum Sure Boy kwenye eneo la katikati. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo cha juu yuko Max Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona pia ni muda kwa upande wa Max Nzengeli kuendelea kuhusika kwenye eneo la kiungo wa juu zaidi, yani kiungo nambari 10, kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa mazoezini na uwezo wake namna ambavyo ulivyo. Hivyo mwalimu anaamini kabisa kwamba kwa upande wa Max Nzengeli kuna kitu ambacho atakionyesha kwenye eneo hilo, ni hivyo anakwenda kupata nafasi. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la winga ya pembeni kulia yupo Jesus Duka Pele Morocco. Jesus Duka Pele Morocco tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga pale ambapo anapata nafasi. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ni mtulivu, ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa anatoa mchango wake kwa 100% kutokana na uwezo wake namna ambavyo ulivyo. Hivyo kwa upande wa mechi ya hii leo, hivyo moja kwa moja tutakwenda kumtazama kwenye eneo hilo. Lakini pia Crispin Ngushi Atakwenda kuonekana kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Hivyo mwalimu kutokana na mabadiliko ya aina ya wachezaji ambao walionao, hivyo anakwenda kumpatia nafasi Crispin Ngushi na yeye pia aweze kuonyesha uwezo wake kwa kile ambacho anacho. Lakini pia Hafiz Konkoni, striker Mwili Jumba, baada ya muda mrefu zaidi kuweza kumwona kwenye kikosi cha kwanza, yani akianza, lakini kwenye upande wa mechi ya siku ya hii leo moja kwa moja anakwenda kupata nafasi. Hivyo hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Jamhuri kwenye mchezo wa siku ya hii leo. Kwa upande wako unakionaje kikosi? Je, Yanga watatoboa mapema au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.